Rais wa China Xi Jinping kwa niaba ya kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC na baraza la serikali ametuma salamu za sikukuu ya mchipuko kwa Wachina wote wakati wa hafla hiyo iliyofanyika mjini Beijing. Mengi zaidi kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Xi ambaye pia ni katibu mkuu wa kamati kuu ya CPC na mwenyekiti wa tume kuu ya kijeshi alihutubia hadhara katika ukumbi mkuu wa umma akiwatakia Wachina wa makabila yote, wakazi wa Hong Kong, Macau, Taiwan na Wachina waishio nje ya nchi heri ya mwaka mpya. Mwaka huu sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina inayojulikana pia kama sikukuu ya mchipuko iliadhimishwa siku ya Jumatano. Rais Xi Jinping aliwahimiza Wachina wote wa makabila yote kuendelea mbele kwa uthabiti na azimio kubwa ili kuandika sura mpya ya usasa wa China. Hafla hiyo iliandaliwa na CPC na baraza la serikali kukaribisha mwaka wa nyoka.
Katika utamaduni wa Kichina, nyoka ni ishara ya hekima, nguvu na uhai, ikiwakilisha ufanisi, bahati njema na baraka.
智慧和生 命力的象征，寓意着丰收、吉祥和福瑞。
Katika mwaka huu wa nyoka, natumai Wachina wote watafanya kazi kwa bidii na uvumilivu mkubwa ili kuandika sura mpya ya maendeleo ya kisasa ya China.
乙巳蛇年，希望全 国 各族人民
Mwisho, nawatakia afya njema, mafanikio na furaha kwa familia zenu.
以蛇行 千里的劲头，
Heri ya mwaka mpya wa nyoka.
坚定信心。
China inaposherekea mwaka wa nyoka, viongozi wa sasa na wa zamani wa mataifa mbalimbali pia walituma salamu za mwaka mpya wakisisitiza umuhimu wa urafiki, ushirikiano na ustawi wa pamoja. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel alisema, kwa niaba ya chama cha kikomunisti cha Cuba, serikali na wananchi wa Cuba, tunawatakia furaha, afya na ustawi. Tunaendelea kujitolea katika ujenzi wa jamii yenye mustakabali wa pamoja kati ya China na Cuba.
Querido pueblo chino y a sus líderes, desde Cuba queremos sumarnos a las festividades por el advenimiento del Año Nuevo Lunar.
Kwa niaba ya chama cha kikomunisti cha Cuba, serikali na wananchi wa Cuba, tunawatakia furaha, afya na ustawi.
En nombre del Partido Comunista, el Gobierno y el pueblo cubano, reciban nuestros más sinceros deseos de felicidad, salud.
Tunaendelea kujitolea katika ujenzi wa jamii yenye mustakabali wa pamoja kati ya China na Cuba.
Na kwa upande wake, rais wa Cyprus Nikos Christodoulides alituma salamu zake kwa kusema kuwa kwa niaba ya watu na serikali ya Cyprus ninawatakia Wachina wote mwaka mpya wenye mafanikio, furaha na amani. Nasi kutoka kwetu hapa Redio China Kimataifa tunachukua fursa hii basi kuwatakia Wachina wote heri njema ya mwaka mpya.